Azimio la Umoja, viongozi kutoka kaunti ya Samburu wamekashifu maandamano hayo ya upinzani na kusema si suluhu ya matatizo yanayowakumba Wakenya. Viongozi hao badala yake wanataka maandamano hayo kusitishwa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Viongozi hao wakiongozwa naye mwakilishi wa kike wa kaunti hii Pauline Lenguris wamemsuta kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kuendeleza maandamano yenye pingamizi dhidi ya serikali na kusema kama jamii ya wafugaji hawahitaji maandamano kwa kuwa wana changamoto ambazo zinahitaji suluhu ya kudumu.
Sisi tuko na shida mingi, hatuna wakati wa kwenda kufanya maandamano. Tunataka maendeleo. Ile maandamano sisi tunataka ni maandamano ambayo itatuletea maendeleo. Hii ya kudestroy biashara za watu, kuleta maafa ya watoto wetu, kukataza serikali kufanya kazi, kuzuia watu kuandika kazi. Sisi tumesema maandamano kama haya hatutaki Samburu County.
Kiongozi wa vijana katika gatuzi hili Benles Malele naye amepuuzilia mbali maandamano ya upinzani na kumtetea Rais William Ruto kuwa matozo ya ushuru ndio mbinu ya pekee itakayoweza kuimarisha uchumi wa taifa hili.
The only way ambayo serikali ya Kenya ambayo itapata pesa ama uchumi kuimarika is through taxation ama kutozwa ushuru. So waandamane wasiandamane, hiyo ndio the only way. Uchumi ya Singapore na ya Kenya ilikuwa the same, lakini walipoinua taxation yao ikafika level fulani, saizi hao na dola wanakaribia, kwa sababu wamekuwa first world country na zamani sote tulikuwa third world country. So Kenya itakapoinua taxation na Wakenya kukubaliana na vile rais anasema taxation ukiinuka juu ama ushuru ukiokotwa kwa ile njia inayostahili, sasa tu kusema ya kwamba Kenya itakuja kuwa first world country.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa gatuzi hili wameunga mkono maandamano ya upinzani na kuibua kauli kwamba wameweza kushinikizwa na gharama ghali ya uchumi.
Mimi naona maandamano inafaa, bora tufanye na njia ya amani. Kwa kila kitu bado iko juu. Hata tukisema saizi hata ni mashamba, mvua hakuna, ndio mashamba ndio hizi tena zimenyauka kwa vile hakuna mvua. Makibarua tena naye ndio hizi unaona zimepotea. Sasa tutaishi aje basi? Haya, ukienda hata upate kitu kidogo, kama tuseme umepata kakibarua umepata 100. Hiyo ni kilo 1 ya unga na tena bado hauna hata mafuta ama ya mboga.
Kauli ambayo imetiliwa uzito naye mwenyekiti wa bunge la wananchi katika gatuzi hili James Lelemunyo.
Msumari ya kujidunga haina kilio, kwa sababu ya kwamba rais aliyoko kiti kwa sasa alituahidi ya kwamba baada ya siku 100 kila maisha itakuwa kawaida. Alituonyesha mfano ya asala, akatuonyesha mfano ya kwamba wale watu wa chini tutawainua ili waende juu. Ninaona mambo imekuwa ngumu kupindukia, hatujawahi kufikia pahali tuko sasa kama tukiwa Wakenya. Kwa hivyo sasa, ikiwa sasa ulituahidi na wao hujatekeleza lolote, tutasema ya kwamba nini? Inaonekana sasa imani kwa serikali sisi hatuna.
Kile kinachosubiriwa ni kuona maandamano ya upinzani kama kweli itakuwa inashinikiza serikali na kubatilisha baadhi ya maamuzi yake iliyoweza kufanya hapo awali au la. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Naye gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amepokea ripoti ya ukaguzi wa wafanyikazi ambayo